Welcome back. Let's get sporty. We begin locally, where Tusker complicated their chances of potentially winning the FKF Premier League title after dropping points once again. The Brewers were hammered 7-1 by Sofapaka in what was arguably their worst loss in the last decade. In other results, Kenya Police inched closer to winning the league courtesy of a 1-0 win against FC Talanta, while defending champions Gor Mahia were held to a barren draw against Murang'a Seal at St. Sebastian Park.
Pia tukakuja tukija kipindi cha pili tukaweza kuwafunga 3-1, first half tumewafunga 4-0.
Unasema ulikuwa na confidence sana, ulikuwa umewasoma vizuri, lakini magoli 7 ulikuwa unajua kweli atafika 7 hata kama ni kufunga?
Nilikuwa nimewasoma manake ule huyo coach wao tactical is not good than me. That one I know. So nilijua tutafunga mabao but si masaba, nilijua mabao zitakuwa zaidi ya 3.
Acha nishukuru Mungu, mechi imeisha, lakini imekuwa kama umeona, imekuwa hatujaifanya the worst performance ever, na naweza sema sijui ni saikolojia ama ni nini, lakini wachezaji wako kwa hali ambao wangeweza kufanya lolote. Ukiangalia chochote tunajaribu kufanya, hakuna kitu inaenda according to our plan. Sasa unajiuliza kama kuna chochote, because zingine unashangaa ni kama watu wanaachilia tu mabao yaingie, na unajiuliza na wachezaji ambao tumeinvest kwao, hakuna haja tung'ang'ane hivyo. Ligi ni marathon, tumeng'ang'ana, tumefika mpaka pale tumefika, na tunakuja kuachilia kwa wakati huu. Ni aibu sana, wacha niseme hivyo, tumejiaibisha. Hii ni Tusker, ni timu kubwa, lakini sisi tunapongeza pia Sofapaka, walikuwa wanaonyesha ile hali ya kucheza.
To athletics now, where African 100 meters record holder Fadi